Bana, ndo mpira. Pole. Umesikia? Pole, ndo mpira. Unahisi nini ambacho kimefanya mpaka mpoteze 5-1? Eh? Pole sana. Tuzungumze rafiki yangu, ndo mpira. Pole sana, usilie, ndo mpira.
Maisha yanaendelea. Tutaka tuseme 5, 6.
Ndio hivyo, poleni sana. Poleni.
Wala viatu.
Kwamba mnaenda kulala kwa viatu, pole sana.
Hamna. Yaani haijawahi kutokea.
Basi ndo simama kidogo tuzungumze rafiki yangu.
Bwana, haijawahi kutokea kabisa, haijawahi kutokea. Yaani Yanga sasa tufunge 5.
Tukawafunga leo, imetokea leo.
Yaani sisi hatukai mitaani yani. Hatukai mitaani kwa sababu yao yani. Sisi hatufunge goli 5. Haijawahi 5-1.
5-1. Kwamba mnara umesoma hapa.
Sisi Waarabu tu ndio wanatufunga goli 5. Waarabu tu. Lakini Yanga hamna.
Nipe tano wewe kijana, nipe tano.
Hamna.
Nipe tano.
Hamna Yanga leo anaota.
Nipe tano.
Leo watalala na nani?
Nipe tano.
Watalala na jezi zao ndani.
Nipe tano dada.
Yaani
Vipi bwana?
Safi.
Pole.
Niko asante sana.
Ndio mpira.
Nashukuru sana. Ni matokeo. Hayo yote ni matokeo. Unajua katika mpira, yani ukishakuwa unajua mpira, hamna haja ya kucomplain. Timu imeonekana ubovu wake ni wapi? Basi mwenzako acha ashinde.
Hii leo unaitwa ameatimba.
Sisi hatujakataa, Yanga ashinde tu ni sawa, iko siku na sisi tutashinda, ila sio kwamba Simba ni dhaifu, hapana. Ni mambo ya benchi la ufundi ndio anaweza kaamua kwamba matokeo ya leo bana pia. Ngoja kaka.
Naruhusiwa kushauriwa.
Sawa, utanishauri, utashauri kwa sababu nisikilize basi.
Sio lazima ushabikie Simba, unaelewa? Sio lazima ushabikie Simba. Azam jana kashinda.
Simba iko damu na siwezi kushinda, sawa eh?
Azam jana kashinda.
Simba iko damu. Unasikia? Ipo damuni. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kuanza kujaji kwamba kwa sababu nimefungwa na mtani 5, mbona mimi nilikushona 4?
Ndio. Sawa.
Mbona mimi nilikushona 4 nilikuacha?
Lini? Lini? Lini?
Ukumbuki?
Lini?
Ukumbuki? Uko lile kizibo.
Tuzungumzia leo. Samani, tunaomba leo.
Sawa, mimi sijakataa.
Please, I'm sorry.
Sawa, mimi nakubali.
Tupeane mikono mitano.
Sawa, mimi ni mtani, ni mtani wangu bwana.
Yeah, haya sawa.
Leo mimi nimepigwa.
Ah, niamkie. Niamkie. Chumu jezi please.
Nashukuru.
Mara 5.
Bana, nisikie mwandishi wa habari. Mimi nashukuru.
Pole sana.
Unahisi nini ambacho kimefanya mpaka amefungwa idadi kubwa sana ya magoli 5-1?
Ishu ya kwanza, kocha ndio mtu pekee aliyetuangusha, mimi nasema.
Kivipi?
Ametuangusha kwa staili gani? Kwanza inaonekana kiufundi sio kila game unaenda na ule ule mfumo uliokuwa nao. Huyu ni mtani wa jadi. Ishi ambayo nilikuwa natamani kwamba ifanyike. Wangecheza wachezaji ambao wanafia kwanza timu. Ile mechi ilikuwa Mzamiru mapema. Ishi ya kwenda kuchezea kina Kibu na Kibu Denis manani mafaulu hayo yalikuwa Mzamiru hayo.
Kibu lakini amefunga goli pekee la Simba leo.
Pamoja na kwamba amefunga goli, yule ndiye alikuwa anaamua mechi. Kwa hiyo kocha siseme kwamba yani kutoka kwa Kibu ndio useme kwamba mna wachezaji wengine wa kushinda. Hapana. Wachezaji wapo. Sema sasa yeye sababu zake anazifanyeje? Sababu anazifanyeje? Wachezaji wanamsaidiaje? Bana, hivyo vitu anatuzingua, kocha anazingua. Anazingua.
Pole sana.
Asante.
Mambo vipi sister?
Fresh.
Iko hivi. Katika timu ya Simba kuna wachezaji wengi sana na ni timu bora Afrika. Katika timu bora 8 na yenyewe ipo, au sio? Na walisema vitu, Ahmed Ally aliongea vitu vingi sana kwamba Simba ni timu kubwa barani Afrika na wamecheza mashindano ya championship, lakini sisi tunasema hivi, sisi timu yetu ni ndogo Champions League, sawa.
Champions League.
Sisi timu yetu ni ndogo sana, ila leo tulikuwa tunataka tuwaoneshe kwamba sisi ni bora zaidi yao. Hiyo Ali wenyewe wanasema ndio watani wao, sio watani wao. Sisi ndio watani. Yaani wakubali.
Nyinyi Yanga.
Yes, sisi Yanga ndio watani. Wakubali wakatae. Yaani leo ni tarehe 5 na wamepigwa 5. Yaani hivyo tu. I love you Yanga.
Sawa, anasema ni tarehe 5 na Simba wamepigwa 5. Pole sana kaka. Maoni yako kidogo. Mwana Simba huyo anaondoka, yani hana hata neno moja la kuzungumza. Kaka, vipi? Mbona unakimbia bwana? Mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Mambo kama unavyoyaona.
Tarehe 5 mmempiga 5 mtani wenu. Ule mnara wa 5G umekuja kurudi kwa mtani.
Umezinduliwa hapa TTCL, ulizindua leo ile sasa 5G ndio ile pale kapigwa Simba. Yaani leo wameatimba mapema sana. Yaani mwana kusoma kwa mama siara mkono wewe. Wewe mkono ukipigwa hapo unajisikiaje maumivu yako?
Au utauma.
Sasa Simba ndio kayapata leo hapa. Kaulize maumivu yao yapoje huko. Maana hatuna maneno mengi.
Wakati unasema kwamba niwaulize maumivu yao yakoje na wewe furaha yako ikoje?
Yaani furaha kama unavyoiona, yaani mlote shangwe. Yaani furaha unavyoiona, moyoni, yaani kila kitu kwanza usoni kila sehemu furaha tu hapa.
Niambie kuhusiana na magoli yale matano ambayo umeyatizama.
Yaani yale alikuwa madogo.
Ilikuwa yawe mangapi?
Yaani ilikuwa 10. Yaani 5 mara 2.
10 kivipi?
So unaona alivyokosa Musonda magoli mangapi kakosa?
Kwa nini?
Wewe umeona magoli mangapi kakosa Musonda?
Nikuulize wewe mwenzangu.
Achana Musonda, Aziz Ki. Mangapi angalia, yeye alikuwa 5 mara 2 10.
Kwa ndo ile ambayo mlikuwa mnaondoka nayo hapa.
Mapema sana alikuwepo ile.
Kitu ambacho unakiona kwamba mliwazidi sana mtani wenu ni wapi?
Hapo mgeni rasmi Kibu kashaondoka bado yupo.
Kafunga moja yeye, kaingia nyavuni.
Kaingia nyavuni lakini
Tendea haki na yeye siku yake hii.
akatendea yake. Basi kamchukue na naye mpeni haki yake wa ushindi ya leo. Kampeni pointi zake Kibu.
Yaani sikaingia nyavuni.
Sawa, si ndo mgeni rasmi kashatoa hotuba tayari.
Hotuba katoa?
Katoa.
Ah, basi kampeni Ya moja ile.
Ndio ile ya moja.
Moja ngapi?
Kwa tano hizo.
Watano eh? Ah, basi sawa. Kama umtafutia Ahmed Ally mwambie mgeni wake rasmi katoa hotuba, ila hotuba kasoma vibaya. Kasoma kama maandishi ya Waarabu vile, yani kaanzia huku kaja huku wale.
Mama kapindua pindua.
Kapindua pindua sasa.
Kinyume kinyume.
Kinyume kinyume. Ndio anavyo nini ile. Ambaye ameatimba.
Sawa, tukiacha hizo tano ambazo umezitizama, kitu gani kingine ambacho kimekufurahisha kwenye mchezo huu?
Wewe unaonaje kwanza performance ya Yanga?
Nakuuliza wewe.
Wewe kavuka ile pira ile pale ale anashinda huko anapoangalia sasa anaonaje?
Ulichokifurahia. Kwamba kwa mpira huu wa leo Al Ahly akija
Majibu unayo bwana hapo. Sasa najibu ni maswali gani sasa uzana?
Kama ametoa sana kibonde wetu wa miaka yote, unataka tujibu nini tena? Mbona mambo yako wazi?
Yeye pia.
Si umeona leo mpira umepigwa? Mpira linatembea. Iwe mvua iwe jua, ile kauli ya iwe mvua iwe jua. Walitegemea mambo yale. Sisi hadi baharini wakitaka sisi tunapiga.
Kikubwa zaidi, kauli mbiu ya mechi ilikuwa mpaka waseme. Kiukweli bado hawajasema.
Hizi tano hawajasema bado.
Bado hawajasema.
Ili waseme ziwe ngapi?
Bado utaona, ila bado hawajasema.
Yaani hapo bado.
Yaani wewe mwenyewe unauliza bado ngapi? Na wewe mwenyewe bado hujasema. Na si bado hatujasema, yaani bado hawajasema
Vipi mvua bado ipo? Mvua bado ipo.
Imekata leo. Sijui kama itaendelea.
Shida nini? Shida ilikuwa nini? Shida ilikuwa nini mpaka
Mimi tena masuala ya mvua jamani.
Si waulize majirani waulize.
Mashabiki wa Yanga sasa hivi
Ahmed Ally anasema mvua yao. Ahmed Ally anasema mvua yao au kumsikia? Anasema mvua yao hii. Sasa vipi imesha? Bado ipo? Bado ipo?
Imeondoka.
Imeondoka. Kwa hiyo nini? Msimu umetoka.
Lakini mgeni rasmi naye kaingia nyavuni.
Sasa mgeni rasmi kuingia nyavuni goli moja. Subiri, ametoka kwenye machero, ulimuona? Katoka amefunga godoro mguuni, kafunga godoro, sio POP godoro. Kabana godoro hapo anatoka nje. Sasa amefanya nini tena mgeni rasmi?
Mpenja TV, ningependa tu tuwashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini vile vile kumbuka leo ni tarehe 5, goli ni 5 mwezi wa 11 2023. Hiyo naomba uweke hiyo wizara yao ya habari watasema, mtafute msemaji wao atatuambia bado wamesema ama wameshasema, mpaka waseme. Yani hapo bado.
Wao walikuwa wenyeji leo, wametupokea vizuri. Sherehe haijaisha, tumeshangaa wenyeji wameondoka, tumebaki wageni pekee yetu. Hatujakipenda hicho. Tabulele la! Tabulele la!
Hajaondoka huyu hapa.
Tumeondokaje wakati tuko hapa?
Wenzake wako wapi?
Wapo, waona hao si Simba, si sisi. Hao wanataka ngapi?
Mnatafutana, wageni tuko Wageni mko ngapi?
Tunatafutana vipi? Tupo hapa. Hamtuoni tupo hapa. Tupo wengi tu, tupo wengi. Hamuoni, hamuoni. Tupo na wengine wapo huko.
Sawa.
Kamera haiwachukui.
Mnara wa 5G umesoma tena kwenu.
Bado ratiba haijavunjwa bado. 5-1, 5-1. Mimi niliwatandika 5-0. Wao bado hawajafikia rekodi yetu. Yaani wao wajipange upya, wajipange upya. 5-1, mimi kupiga tango mtungi babu. 5-1, mimi kupiga tango mtungi. Wewe unasemaje? Bado ina maana
Wewe umeonaje mchezo wenyewe shogangu?
Leo. Mistake tu ndogo ndogo. Wenzetu leo wamefanya vizuri, hongera kwao basi.
Wanauliza mistake zipi ambazo wewe umezishuhudia?
Zinatokea tu makosa uwanjani, mchezaji ikitokea wenzetu wametumia advantage.
Kama eneo gani halikuwa sawa?
Eh?
Eneo gani ambalo halikuwa sawa mpaka kuruhusu magoli 5?
Yanga alikuwa kawaida, bahati tu kwao imetokea bwana. Bahati tu kwao imetokea.
Ila Simba yako imebonda mwingi.
Nani?
Simba yako imebonda mwingi na maana.
Simba mbona imepiga mwingi mwanzo mwisho dakika 5 tu. Dakika
Tabulele.
Simba amepiga mwingi.
Mimi nilivyoona tatizo sio beki. Tatizo sio beki.
Tatizo liko wapi?
Yanga wametembea katika makosa yetu sisi. Simba leo hakuwa vizuri kati. Beki walikuwa wanacheza vizuri, mipira wakipiga kwenda mbele, Angena Sedo wamesimama. Mipira ikija kwetu wao wamebaki. Kwa hiyo Simba ilikuwa inacheza makundi haya mawili. Yaani forward zilikuwa zinabaki, beki zilikuwa zinabaki. Kwa udhaifu wa viungo wetu na zile forward zilikuwa hazina msaada kurudi kwetu. Beki alikuwa anacheza, muda mwingine walikuwa wanakosa namna, hata mtu anashangaa mpira apige wapi. Makosa yakija kutokea mpira kuja mbele, ina maana forward zetu zilikuwa hazina msaada pamoja na viungo kiujumla. Kwa hiyo ndugu zetu Yanga wametembea kwenye udhaifu wetu, leo wamerudisha yale magoli yetu, lakini bado hawajavuka. Tunaamini game ijayo wanakufa.